Hiyo mechi nyingi za usiku kwa vilabu nafikiri ni saa 1 sana sana, ikizidi saa 2.
Saa 2, saa 2:30 nakumbuka kule Azam Complex zishasogea hadi muda huo.
Kucheza sidhani kama tuna rekodi ya mechi ya club
Mechi za usiku sana labda Ramadhani Cup tulikuwa nashuhudia pale Kidongo Chekundu.
pale Kidongo Chekundu Ramadhani Cup mpaka saa 7 kitu goma linapigwa.
Ndio wale mashindano mnaendaga
Yaani ngoma ikipigwa mkimaliza mechi unaenda kupiga daku nyumbani unalala.
Unaenda pia unasubiri swala asubuhi, shughuli inaendelea. Lakini kwenye ngazi ya mashindano makubwa kama ulivyosema, mimi sikumbuki kama nimeshawahi kushuhudia mechi ikianza saa 4 usiku. Lakini hii inakwenda na sababu tumezisikia hapa ni kuepusha kupanga matokeo. Ukiangalia mfano kundi hili la Simba, timu zote zina nafasi ya kufuzu hatua ya robo finali.
Na mechi mbili katika kundi zinachezwa. Berkane anacheza nyumbani na ASEC, na nafikiri wao ni saa 2, maana yake kwetu sisi ni saa 4.
Kwao kule itakuwa ni saa 2. Kwetu huku itakuwa ni saa 4 usiku.
Na kwa mazingira yalivyo nafikiri kwa Morocco nayo ni nchi ambayo ina Waislamu wengi. Kuna kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, nadhani inawezekana siku hiyo ikawa ni siku ya Ramadhani ya kwanza ikawa inaanza.
Ramadhani ya kwanza
Maana yake kwa wao inawezekana pia wakawa wanajaribu kuzingatia kutoa nafasi kwa watu kumaliza kufuturu alafu ndo waende wakashuhudie mchezo. Kwa hiyo mazingira yanasababisha ili kupata ule muda uwe mmoja wanawake na Tanzania, mazingira yanapaswa kuwa hivyo. Kwangu mimi sidhani kama kuna ubaya wowote. Nafikiri ni muda wa kawaida ambao inawezekana labda kwa uzoefu Simba washacheza mechi nyingi usiku, japokuwa sio usiku wa saa 4, lakini nadhani kwa mechi za usiku
haiwezi kuathiri kisaikolojia.
saa, yani kutoka saa 1 saa 2 kwenda saa 4.
Kwenda hadi saa 4 usiku.
Sidhani. Yaani athari kubwa naiona mimi ni kwa mashabiki tu, kwa maana labda hawajazoea usiku huo, lakini taa utakayoiwasha saa 1 na taa utakayoiwasha saa 4 kwangu mimi naona the same same tu, kwa sababu taa ni zile zile, eneo ni lile lile, pichi ni ile ile.
Mle mle.
Changamoto ipo kwa mashabiki. Inawezekana kuna mashabiki labda wanaweza akasema imekuwaje?
Mashabiki
Unajua, let's say matokeo yakiwa mabaya kwa mfano, maanake wale ambao wacheza Morocco kule wakicheza baadaye, wao wanaweza akasema bana, fair play, tutoke sare, si wa mbele tuende, kwa sababu hakika wale wakitoka sare wote wawili
wanakwenda.
Wanaenda.
wanakwenda. Kwa hiyo kama Simba mambo labda yamekuwa magumu huku, inakuwa ni ngumu. Hatuombei, nazungumzia kwa sababu ni football, chochote kinatokea popote, saa yoyote na kutoka kwa yoyote. Kwa hiyo kimsingi nadhani shida ambayo inahofiwa hapa ni mashabiki ambao hawajazoea usiku unatoka saa 4 pale uwanjani. Lakini all in all, kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani, kwa sababu nitashangaa shabiki akilalamika kwamba ni usiku sana, kwa sababu tunajua wengi wetu tunatoka mavibandani huko saa 7 saa 8 za usiku, mpaka wengine tunaenda kuangalia mechi za Copa America asubuhi saa 10 saa 11.
Saa 10 alfajiri.
Kwa mimi naamini as long as ulinzi na usalama utakuwepo wa kutosha na wadau wa mpira wanajua kwamba hiyo siku ni siku ya mtoko wa Simba. Kwa hiyo nadhani pia hata wenye magari, daladala, wenye nini muda huo, kwa sababu kuna daladala nyingine mwisho saa 5 hazifanyi kazi. Kwa rai yetu ni kwa wenye vyombo vya usafiri.
Na kwa hilo nimeona kwenye press ya leo alikuwepo pia mwenyekiti nafikiri ama kiongozi wa chama cha wasafirishaji, na akahakikishia kwamba siku hiyo kuna baadhi ya ruti zitakuwepo za moja kwa moja.
Okay.
Yaani sio zile tena ukitoka uwanjani labda kuna ule usafiri wa daladala kuunganisha inabidi ushuke, zitakuwepo labda Taifa Tegeta, ruti ambayo labda huenda ilikuwa
Uunganishe yani.
Itapitisha watu wengi ya
haipo itakuwepo, labda kutoka sijui Taifa kwenda labda Mbezi, sijui kwenda Kibaha.
kwenda Kimara, kwenda wapi?
Yes, kwa hiyo watatengeneza ruti ambazo zitawafavor mashabiki wakati wa kwenda na wakati wa kuondoka, kitu ambacho kizuri. Lakini mimi kuna wakati nilikuwa nafikiri hata kucheza mechi saa 10 nilikuwa naonaga wakati mwingine labda kwa Simba, kwa sababu Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ni mara nyingi ni mechi za kimataifa ndio wanacheza saa 10.
Ndio.
Mechi nyingi za ligi huwa wanacheza saa 1.
Saa 1 kwa msimu huu.
Sio hata msimu huu, mechi nyingi zinachezwa jioni kwa sababu kutoa nafasi labda ya TV rights kwa ajili ya kuonyesha mechi nyingine. Lakini zilikuwa zikija za kimataifa mara nyingi zilikuwa zinachezwa saa 10. Kwa hiyo nafikiri kuenda usiku imeenda sehemu yake.
Ambao wamezoea kwenye ligi na vichapo vingi msimu huu ameutoa saa moja moja.
Yes.
Ndio ananikumbusha hapa Njenge. Saa moja moja ndio muda ambao Simba mara nyingi huwa wanatoa dozi sana kwa mujibu wa Njenge.
Sasa mbona unaniwekea maneno mdomoni?
Sasa kwani inakuwaje Njenge Samuel?
Usiniwekee mdomoni. Acha niseme mwenyewe.
Nadhani itakuwa ni experience nzuri pia kwa wapenzi wa mpira ku experience majira kama hayo Mkazuzu, na pia itatoa fursa kwa yule ambaye kabisa unajua huo muda ni wachache sana, huo muda unakuwa busy sana kikazi. Kwa hiyo naamini watu wengi watakuwepo kwenda kuisaidia klabu yao kuweza kupata matokeo na kuwakilisha vyema taifa. Kwa mujibu wa Njenge anasema muda wa usiku ndio muda mzuri zaidi wa kutumia hivyo vitochi. Kwa mujibu wa Njenge.
Mwanangu ananiwekea kweli maneno.
Yaani amesema usiku ule wa saa 4 ndio vile vileza vile vinavyotoa mwanga vile ndio vinashika vizuri zaidi kuliko muda wa mchana. Mchana unakuwa unapoteza muda.
Kwa hiyo
Kwa mujibu wa Njenge, kwa utafiti aliofanya Njenge. Na pengine anaweza kafahamu wapi vinapatikana.
hivi vile vinapatikana kwetu huku.
Kwa mfano mechi ya Misri alivyokuwa nyumbani tuliona vile vitochi vikitumika, japokuwa inawezekana havikuwa sio kwa wingi ule.
Sio kwa wingi ule
Senegal wao wakaamua kwa dhati kabisa bwana, wameshusha container.
kushusha container.
Kama Misri vilikuwa vitochi 40, basi wao wameamua kushusha 100. Kwa hiyo vimekuwa viki.
Lakini kimsingi kuna haja ya hayo mambo. Si tuseme tu Simba wajiandae vizuri.
Nafikiri ukiwa kama yes, kama umejiandaa vizuri, wakati mwingine hivi vingine mimi naamini ni vichagizo tu, na kama haujajiandaa vizuri ama una timu ya kuungaunga, hata uende pale na tochi zifunge uwanja, haziwezi kukusaidia.
Kama hauna timu utapigika tu. Funga disco.
Mimi nitatoa comment yangu, itabidi nimuulize kwanza Kiemba kama alishakutana na hiyo kadhia ya vitochi.
Disco light hii ya vitochi.
Na je, ni kweli napoteza sight ya mtu akiweza kuona, kwa sababu nimeona hata nani analalamika, Thomas Muller kupitia ukurasa wa Twitter amesema sio fair kwa kile alichokiona. Kwa natamani kujua kwanza experience ya wachezaji kwenye vile vidude vina athari, unajua kuna tofauti ya kupoteza uangavu wako mzuri wa kuona na tofauti ya kukukera. Vinaweza vikawa vinakukera lakini unaona. Kwa kama vinakukera unaona ni sawa tuna makelele, ni sawa na kuzomewa watu wanapiga kona.
Na kuzomewa
Lakini kama unapoteza uoni wako mzuri wa kuweza kuona na peleka pale, inaathiri.
inaathiri.
Kama inaathiri nadhani pia inaweza ikaleta challenge kwa baadaye.
Ila
Kwa sababu mi binafsi yangu, mfano Senegal pamoja na kuwa na vile kama vile disco, sikuona kama iliwasaidia kimsingi mechi.
Kukosa penalty kule Mkazuzu.
Kwani hata Senegal nusu walikosa penalty?
Wao Senegal wamekosa, kwani wao walikuwa wanamulikwa tochi tena zao za kukosa, kipa kacheza ambaye anamulikwa, wakati
Senegal alikosa penalty ngapi?
Kalidou Koulibaly alipiga tuta akakosa.
wao Misri wao walikuwa wanapiga nje. Yaani wao kipa ambaye alikuwa anamulikwa wa Misri kacheza penalti.
Kacheza penalty kwa hiyo.
Kwa hiyo mimi yani sioni kama imeharibu.
Ni issue.
Yani mimi naamini kwamba ukiwa na timu bora ile inaweza kuwa inakuathiri kisaikolojia, lakini ukishajipanga kwa hali ile fresh tu, yani sawa na kuzomewa.
Ni mind game.
Alafu sasa kwa Afrika kwa mfano, aina ya mchezo ambao tayari tumeshazoeshana, mtu anapokuwa nyumbani automatic wewe mgeni unajiandaa kwa vitu vingi sana.
Yani ni vita.
Yaani unajua kabisa kwamba unakokwenda huko kila kitu kinahitaji uwe mvumilivu tu. Kwa hiyo sifikiri kama nadhani hata Egypt pia nimeona wamelalamikia ile issue, lakini nadhani na wao pia ni mwisho wa siku ni visingizio kwa sababu hukupata kile unachokitaka.
Yani kwa nchi za kaskazini, yani mimi nilikuwa nahisi kama ni utamaduni wao. Yani ukiona labda kwa Senegal au ukija kwenye nchi nyingine ukiona ile hali ndio unaweza ukashtuka.
Kutumia vile vitochi.
Lakini kwenye mechi nyingi
Za
Za
za kaskazini vile vitu vipo, sio kwa miaka hii, si ndio
sasa nchi za Kiarabu.
Yani Morocco, Misri, Algeria,
nazungumzia kaskazini, Algeria, Tunisia, sijui Misri, vipo kwa muda mrefu wamekuwa wakitumia ile hali. Sasa watu nafikiri wameamua kujibu mapigo.
Ila wale jamaa wa Senegal nafikiri walifanya training mahala namna ya
Comeback imekuwa kubwa.
Senegal wamepigwa jiwe wakaja na kifaru.
kuvitumia mawe.
Yaani kama wameenda Mwanza kuchukua miamba ile.
Yaani unajua kwa sababu vile Mkazuzu kama unakuwa sio fundi wa kuvitumia, inawezekana ukiwa una mtarget goalkeeper ukamulika mshambuliaji wako. Lakini hawakosei. Yaani unakuta kitu kinaenda pale pale sana.
Lakini si kwenye kukimbia, kama ni kukera, inakera watu wote kwa sababu lazima ukutane nacho tu, kwa sababu kinapiga uwanjani.
Ila
Hiyo ya Simba nafikiri muhimu ni Simba kujiandaa.
yes.
Tunaamini Simba wana timu bora, rekodi zinawabeba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunaamini wakiamka vizuri siku hiyo basi wanaweza kufanya vizuri na kuiona Simba inakwenda katika hatua ya robo finali.